Na mtazamaji, tunaendelea na mada muhimu tu sana tukiangalia mustakabali wa siasa hapa nchini Kenya na uwajibikaji na upinzani. Kuna kama alivyosema, kuna wengine wanafurahia kama alivyosema Kagombe kuhusiana kwamba watu wakija pamoja mawazo yatakuwa mengi, na kuna wengine pia wanasema inafanya upinzani unakuwa hafifu. Na upinzani ukiwa hafifu basi kunakuwa watu wanafumbia macho hata yale makosa ambayo yanafanywa na serikali. Kwa upande mmoja kama alivyosema una faida, na upande ule wa pili wakina wakili hapa kama umemsikia amesema tunatia doa, tunatia dosari upinzani.
Ukiangalia kwamba kila mtu ako right in his own way. Na ndio maana nasema ya kwamba we are waiting. No, hii maneno ambayo kinara wa ODM anaongelelea kuhusu ya kwamba we are a republic country. He has to withdraw himself from the interest yake mwenyewe ya kusema ya kwamba nataka kuwa rais. Ndio aweze kuleta watu na nchi pamoja. Kwa sababu the moment unajiweka katikati, then everything else you say will be conflicted. Watu wataangalia waone ya kwamba unasema hili kwa sababu unataka urais. Lakini kama kwamba hautaki, umejiondoa wewe mwenyewe kutoka kinyang'anyiro, useme sasa mimi nitakuwa mzee wa jamii na nitawaambia hapa tunakosea na tumekuwa tukijaribu kufanya maneno moja mbili, hatujawahi fika mahali tungetaka kufika. Ndio sasa uinchi hiyo anasema sasa ana talk about the republic, the patriotism yake ianze kuonekana kupeleka nchi yetu mbele. Saizi nikiingia na tukielekea itakuwa ni wakati wa mwisho wa Rais William Ruto kuomba kiti 2027. Lazima wakubaliane, na tumeona rais amejaribu. Ukiangalia katika hali ya kuleta nchi pamoja, unajua mgara muue haki yake mpe. Rais William amejaribu kuhakikisha ya kwamba watu wote katika taifa la Kenya wanajihisi ya kana kwamba hii ni nchi yetu sisi wenyewe, tu wazalendo wa nchi yetu. Lakini pia kuna wengine bado wanaona nchi ikielekea mwelekeo huo, sisi kama wakabila ama kama tumekuwa tukisimama kwa ukabila, na ndio maana unaona Rais William na kinara wa ODM akiwa na shida na watu wake ambao wamekuwa, they have been his greatest supporter. Kwa sababu wanaona the moment Raila Odinga withdrew from the race, akijitoa kwa hilo kinyang'anyiro, pia mambo yao yataanza kushuka because watu wataanza kuangalia watu kama wewe binafsi, sio kana kwamba una support kinara wetu, lakini ni nini hilo wewe kama mbunge wa Embakasi ama mbunge wa Nyando unataka kufanyia watu wako. Watu wataanza kufungua macho, watoke katika misingi ya ukabila na kiongozi wao, waanze kufikiria katika mielekeo ya nchi na maendeleo katika taifa. Ndio maana umesikia wamekuwa katika upinzani for a very long time. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alileta Raila Odinga kwa serikali ya handshake, lakini hakumpatia nafasi za uongozi. Saizi mtu anaitwa William Ruto ameleta Raila Odinga. Raila Odinga has always been government. Hata kama ataenda upinzani, unajipata Kibaki alimleta, Uhuru Kenyatta amemleta, William Ruto amemleta. So in any government, hata Moi alimleta katika serikali.
Kwa sababu ya ushawishi alionao kwa ile namba ambayo ameweza kuzungumza kwamba huwezi kupuuzilia mbali namba aliyokuwa nayo.
Kwa hivyo kwa sababu ya ushawishi, namba zake exactly ambazo ziko nazo.
Legend.
Lakini hii maneno la sasa, mwelekeo ambao tunataka kuchukua kama taifa, ambalo ningeomba tu wananchi na niombe sisi kama viongozi we support. Ndio maana tupate viongozi ambao hawatakuwa na misingi ya ukabila, because leo ni sisi tuko katika taifa, katika uongozi. Kesho yake sijui watoto nani mwingine atakuwa katika uongozi, lakini ile mikakati ambayo tutaweka itanipatia ile confidence that even if it's not mtu wetu ako katika hiyo kiti, I can still benefit from the government kulingana na mikakati ambayo itakuwa imewekwa. Hata kana kwamba watu wa mlima watasikia hatuna kiongozi ambaye ni rais, lakini tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kama ni maendeleo inateremka chini kwa kila mtu. Saa hizi the 291 constituencies we are always certain. Hata kana kwamba ni Raila Odinga akuwe rais, kuna maendeleo itafika through NGCDF. Ukikuja kwa counties, we have 47 counties. We know hata kana kwamba hatutapata maendeleo ingine, we have the 47 counties na county yetu inapata a certain share kutoka kwa national government. Mikakati kama hiyo itatuelekeza katika njia ya kuondoa ule ubinafsi, lakini bado kuna watu ambao wamefaidika na siasa ya ukabila. Maana you don't have to do anything, you don't have to work hard, you don't have to labor ya kwamba kuhakikisha ya kwamba umefanyia watu wako kazi. Raila tu akikuja ashike mkono aseme ni huyu, unachaguliwa. Uhuru Kenyatta akikuja sasa, umesikia tumeambiwa we don't care about maendeleo. So ulisikia tukipatiwa nini mkana the other day. As long as uko kwa chama yangu utachaguliwa shwari. Siasa yetu, na uliona mpaka mbunge nini governor wa Nyeri akiongea hadharani akiambia governor wa Murang'a, it doesn't matter the kind of development you bring to your people. You know when tulifika hapa aje kama taifa ama kama wananchi ya kwamba si maendeleo Ya kwamba si ile kazi ulioomba watu wakufanyie. Kama ni mambo ya mashule, kama ni mambo ya kuhakikisha kwamba kuna madawa hospitali, gavana mzima anaambia the other governor, hata utafutie watu hiyo unaita sijui care ama Kang'ata care ama uwaripie hospitali, hawatakuchagua ikiwa hauko katika mrengo fulani. Hiyo ndiyo siasa ya ukabila ambayo tunaongea kuhusu. We must change our politics from tribal politics to development conscious politics na kuhakikisha kwamba kuna ule usawa katika kila serikali.
Lakini kuna hofu fulani kuna hofu fulani Kawanjiku kwamba unachokizungumza kiko sawa, na watu wengi wanasema wale watu ambao katika siasa, wale watu ambao simama sawa, wakati mwingine huadhibiwa na jamii.
Yes. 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 Kabisa. Hiyo ni kweli.
Unakuwa wewe ndio msaliti wa jamii.
Yes, yes.
Hilo nalo umelipanga vipi? Kwa sababu kuna hiyo dhana ya kwamba kama alivyozungumza aliyekuwa naibu wa rais kwamba ole wao kutajifanya wengine ni wajuaji, wanajua sana, lakini yule ambaye hatakuwa katika hiki chama. Na umetoa mfano atakasema kwamba hata ukiwa wewe una utendakazi bora haijalishi, lakini hapo utaenda na maji kama wewe haujaingia katika hiki chama.
Yes.
Hiyo inawapa hofu gani nyinyi ambao ni viongozi ambao mmetoka katika kule, ikija katika masuala ya kujiposition kama mwanasiasa?
Unajua mahali tu alikosea, na nitasema hivyo kwa National TV, ni ya kwamba sisi pia hakutuelezea kama viongozi shida yake na serikali ni gani. Because you don't expect people to follow you when you don't give also directions. Lazima ungeita watu na waambie
Ashawaambia direction, ashawaambia mwelekeo, amesema nimeconsult na watu, tumetembea na
hiyo ni yake. Unajua wagani hao? Unajua siasa inaanzanga from the opinion leaders and from the leaders. Sisi tumechaguliwa na wananchi, nimesimamia wananchi wa constituency yangu inaitwa Kiambaa. Kagombe anasimamia Gatundu Kusini. Hakuna wakati alituita mkutano na akapublicize akasema nimeita wabunge wa Mount Kenya mkuje tujadiliane mambo mawili, atoe list aseme huyu hakukuja, huyu hakukuja. We have never had that discussion even about the development agenda of our people. Kama ni mambo ya barabara, kama ni mambo ya majani chai, kama ni mambo ya kahawa, we have never for the 2 years. Na kama ninadanganya, Mungu ananiona. Ni atuambie ni lini tulipata mkutano wa kujadiliana mambo ya wananchi wa kwetu constituency, wa kwetu mlima.
Rashid,
Kwa hivyo haiwezekani tena, let me tell you Rashid, kuchaguliwa mimi sikujua nitachaguliwa. Mambo ya uchaguzi hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Nani pia hajui, hata mwenye anapeana hiyo warning ati usipokuja kwa hii chama hautachaguliwa. Who knows what will happen in 2027? Hii mambo ya 2027 ni ya Mungu, mambo ya uchaguzi ni ya Mungu. Kwa hivyo tufanye lile ambalo tumepatiwa jukumu la kufanya. Mimi nitakaporudi pale Kiambaa nitaambia watu hata kama kwamba siko katika lile chama.
naam, na ndio maana nasema lile la kufanya ni kwamba njooni pamoja kama viongozi wa mlima, muhakikishe kwamba tunaweka maslahi yetu mbele, serikali iliyo madarakani itekeleze yale maanake hicho ndio nilikuwa najaribu kukipigania, lakini sikueleweka mpaka nikatolewa.
Yes. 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 Yes.
Kweli, lakini wacha nikwambie Rashid kidogo, kuna jambo ambalo wakili hapo alisema ambalo nadhani tuna dhana ambayo ni potovu. Ukiangalia jinsi tunavyofanya siasa na jinsi tunavyoelewa upinzani ama oversight ni potovu. Tuna mwelekeo potovu kama nchi, kwa sababu kuna nchi nyingi ambazo zina maendeleo ambazo upinzani wake huwa si wa kifua na vita na mambo mengi. Angalia nchi kama Dubai, angalia nchi kama Saudi Arabia, angalia nchi kama Russia, angalia nchi kama Urusi, angalia China, angalia nchi kama Kyrgyzstan, Azerbaijan. Mambo yana maendeleo, lakini hakuna malumbano ambayo tunafanya hapa nchini, kwa sababu sisi tunaamini kwamba ukiingia opposition hakuna jambo, hata uchumi ukiimarika kwa jinsi gani, kwamba lazima pae na mtu ambaye kazi yake ni kupiga kelele na hiyo kelele wakati mwingi inaenda inatupotosha. Kwa hiyo mimi jambo ambalo tunafanya upinzani ambao hauna uzalendo. Tukichanganisha upinzani na uzalendo, kwamba jambo ambalo unalisema kukosoa serikali kwako kusiwe ni kwa kibinafsi, kuwe ni pia kumeundwa katika muundo msingi wa kizalendo, kwamba unakosoa serikali ndio tuweze kupatia kila mtu lile ambalo linamfaa, maendeleo yawe sawia kila mahali. Tukiwa sasa tukiangalia kwa ukweli, upinzani uliopo wa serikali sasa ni wa eneo moja peke yake. Ule mpinzani ambaye ndio kiongozi wa upinzani saizi aliyeko, unajua kuna ile mtu tunaita, kuna kile kitu tunaita vile mambo yalivyo na vile yanavyofaa kuwa. Yalivyo ni kwamba mpinzani halisi ni yule ambaye ni wa jamii moja peke yake.
Anapigania jamii moja peke yake, na hapiganii jamii kwa maendeleo.
Unapigania jamii yako.
Hapiganii jamii kwa maendeleo.
Gani hayo?
Hapiganii, hebu nikwambie, wacha
Unapigania jamii mnayotoka.
Gani? Maendeleo gani?
nikosoe kidogo. Hapiganii jamii kwa maendeleo. Na mimi ningetaka vile umetoa filamu hapa ya hiyo video ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Raila Odinga.
Tukija hapa wakati mwingine ututolee tu filamu moja tu ambaye aliongea akasema kwamba barabara hii, bwawa hili la maji, shule hii, walimu hawa, jambo lolote ambalo ni la hawa watu ambao wanasema anatetea. Hamna. Mambo yote ukiyasikia, mambo ambayo tumeona ni mimi, bibi yangu, watoto wangu.
Ni mimi. Watoto wangu.
Mimi, bibi yangu, watoto wangu. Hata hakuna hata binamu ama mtu mwingine ama shemeji. Ni yeye tu na familia yake ile ya pale ndani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mambo ya mwaka wa 27 yako mbali sana. Hiyo ilani ambayo unasikia ikitolewa, ilani zimetolewa nyingi. Tulitolewa ilani mwaka wa 2014, mwaka wa 2014, tulitolewa ilani mwaka wa 2005, tulitolewa ilani mwaka wa 2019, tulitolewa ilani mwaka wa 22, na ilani nyingine sasa imetolewa mwaka wa 24. Lakini pia uchaguzi pale mbele, ushawishi, idhini ya uongozi itapeanwa na wananchi. Na mimi nakwambia hivi, wale wananchi ambao wanapeana idhini ya uongozi wanatumia mambo tofauti sana, na wakati mwingine wanakuja kufikiria hayo mambo mwezi wa mwisho.
Hawaongeangi.
Wacha nikwambie, mimi ukiniuliza hivi sasa, nitakwambia 2027 iko mbali na mambo mengi yatafanyika hapa katikati. Wacha nikwambie, leo jioni Rashid, kuna mambo siwezi kukuambia, lakini leo jioni mambo ya siasa yenye utakuwa, kama utakuwa hapa kesho asubuhi,
Naam.
Utasoma tofauti.
maswala ambayo tunayajadilia hapa yatakuwa yamebadilika sana, na uchukue hilo uliandike mahali
Itakuwa tofauti.
Kuna kitu gani ambacho unajua?
yako mambo. Kesho jioni utapata mambo tofauti sana. Kesho, leo kabla jioni utaona mambo hapa kwa runinga yatakuwa yamebadilisha mambo mengi sana.
Runinga.
Kwa hivyo
Mambo ni moto.
The optics and politics.
mimi nakwambia pale ni, wacha nikwambie, mwaka uliopita mwezi wa 6.
Sasa Kagombe, sio tugusie tu kwa
Ngoja.
muktasari yale ambayo usifafanue sana, lakini zungumza kwa
Kunayo mambo utayasikia yako yaja, lakini sikiza.
Usijaribu.
Sasa wewe sikiza. Mwezi wa 6 mwaka uliopita, kama tungeketi hapa nikuambie kwamba by mwezi wa 12 ama Disemba kutakuwa yule aliyekuwa kiongozi deputy president hatakuwa deputy president, kwamba atakuwa ashatolewa, ashaenda kotini, ashaenda Limuru akachapwa, ashafanya maneno mengi. Haungeamini. Miezi mingapi? Miezi 6 peke yake. Ukisikia yule ambaye alikuwa anaongea mwezi wa 5 kuhusu serikali na umaarufu wa serikali, na anayeongea mwezi wa Januari mwaka huu, miezi 7 tu hapo katikati, ni kama mbingu na ardhi, yameachana kabisa. Kwa hivyo mimi nasema kutoka hapa kuenda mahali tunafika, kuna mambo mengi yatapitia, na kuna watu ambao ukiwapa kamba watajinyonga. Na mimi nadhani kuna mtu ambaye atapatua kamba awachiwe hapo na mwenyewe tu atajinyonga.
Seme kitu. Seme kitu. Ametumia lugha hiyo ya fasihi kwamba kuna wengine watajikuta wako mataani kwa yale ambayo yatakuwa yanafanyika leo ama kesho. Wametaka kuyasema na kidogo Gombe kwa anajaribu kusema na muona kwa Wanjiku anasema usiseme usiseme. Hajakuwa kama wakili labda pengine, maana pia na wewe naye ground una watu wako, unajua chochote kuhusu leo na kesho?
Hayo siyajui, lakini siyajui lakini chochote sina.
Hauna fununu zozote?
Unajua mimi kijana mdogo niko kwa streets za Nairobi. Lakini kunayo dhana nilikuwa nataka mnielewe na mnielewe vizuri sana kwa haya mambo ya broad based. Manake siyapendi sana. Pia ile mfumo ya handshake sikuipendelea. Manake kila saa tunafanya huo muungano wa serikali na upinzani, mwananchi ndio anaumia. Na niwaulize waheshimiwa ambao wako hapa wanaunga huo mkono huo mswada wa ama mjadala wa broad based mkono, niwaulize 2018 wakati kulikuwa na handshake, mbona waliipinga ile? Saa hii kuna broad based imekuja, mbona watakaoipinga wataipinga na wataenda wapi? Hivyo kwamba suluhisho langu kwa shida ya Kenya ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Mtu kibinafsi awe na tabia nzuri, kuwe na uzalendo kama vile Mheshimiwa Kagombe amesema, uzalendo, uzalendo. Uelewe ya kwamba unaweza ukawania kiti ukaanguka, Na una siku nyingine ama mambo nyingine unaweza ukafanya. Nawe pia usianze kupiga serikali bila sababu.
Sababu
Sawa sawa? Unaposhinda pia uchaguzi, ujue umechaguliwa na kila mtu nchi nzima. Uwe naibu rais, mbona useme mambo ya shares na shareholding na kisha baadaye useme uliambiwa na rais, lakini ulichaguliwa na watu, ulichaguliwa na mheshimiwa rais, uliambiwa na wananchi, wewe tumekupa hiki kiti. Mbona basi unaenda kuambiwa na mheshimiwa rais ama mtu mwingine? Hivyo ndio maana hata kwa sababu saa zingine tunawatetesha wabunge wetu wakienda pale wakipitisha mswada, watu wengine wanasema nyinyi mliambiwa na mheshimiwa rais na sisi ndio tuliwatuma pale, tuliwatuma nyote, lakini bosi wenu ni sisi. Hivyo kwamba suluhisho langu ni tukiwa wazalendo sisi wote, kuanzia rais ambao wote wamechaguliwa na wote ambao wamepoteza, nchi itaenda sawa sawa. Kitu nyingine,
Na je, nimekuelewa mtu atakuuliza, je, kama huo ndio mwanzo mpya ambao unaanza sasa?
naam, kama ni mwanzo mpya basi ni
Kwa sababu tunaweza upiga, nimeelewa pande yako ni kwamba inaweza kuwa ni yale yale, lakini pia kuna uwezekano wa kwamba hii ni safari mpya ambayo inaanza kujengwa hapa nchini.
naam, hii safari Rashid, tulianza tukiwa na Mheshimiwa Kagombe hapa, akatupa historia nzuri sana kuanzia 1997 mpaka sasa hivi. Haya mambo yamekuwa yakijirudia kila katikati ya miaka 5. Iweje tunafikiria matokeo yatakuwa tofauti sasa hivi? Na nikakueleza ya kwamba nikiangalia hivi na historia haiendi, huwezi kuwa na, nilikwambia siku nyingine tulikuwa hapa, huwezi tarajia mchungwa siku ya kwanza 2 3 imezaa machungwa, wewe unangoja paipai siku ya 5. Hauwezi ukapata. Hivyo kwamba ni mambo ya kujihifadhi. Wanaangalia 2027, lakini mwananchi anasema sawa, 2027 itakuja, sisi tutakuwa pale, tutawasaidia, tutatatua haya maneno. Lakini kwa sasa hivi hata kama mnaleta broad based, tuambieni ya kwamba broad based inakuja sio kwa sababu ya kusuluhisha ukabila. Maanake sisi Wanjiku na wananchi ukabila hatuna. Wanasiasa ndo wanaenda wanapata ukabila, wanapigana, kisha wanakuja watu, hey, kule tumekosana, njoni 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 mtu njoni mtusaidie.
Unajua wakili, jambo moja wakili.
Unanielewa?
Kuna kitu moja wakili anasahau.
Nataka uje kwako, kuna swali nataka kuuliza ambalo amelizua afu nitakuja uweze kuchangia.
Yes.
Kuna kitu amezungumza kwa fafanua vizuri na akauliza swali. Wale ambao walikuwa katika ule upande ambao hawakuridhika katika awamu yake aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hawakupenda ukaribu wa waziri mkuu aliyekuwa waziri mkuu na rais wakati huo, waliita ukabila.
Naam. Waliuita ukabila sasa.
Wengi wao ndio wako katika serikali hii ya sasa. Na wao sasa hivi wanaunga mkono kile ambacho walikipinga wakati ule, ndio wanakiunga mkono sasa.
Naam.
Kutumia maneno yake mawili, ni uwerevu ama ni unafiki?
Yes.
Tukitumia maneno yake ya kwanza aliyoanza nayo.
Sitatumia maneno yake mawili, but kuna kitu ningetaka kukuelezea, Rashid.
Naam.
You know, politics, wanasiasa wanasemanga siasa is a moving target. Leo target yetu ni hii, kesho target yetu ni hii.
Basi ni unafiki basi Rashid.
Nilisema hivyo,
Na ubinafsi na kujihifadhi.
nilisema from the onset ya kwamba siasa ni ubinafsi. One, wakati umechaguliwa, you have a responsibility as a president. One, you must govern a country. You have a responsibility, you have a duty. Whatever it takes, you must govern that country. Na number two, lazima uhakikishe kwamba nchi iko sawa. So what does that entail? Election imeisha. Raia waliamka wakakuchagua wakasema ni wewe. But after wamekuchagua wamekuachia lile jukumu la kwamba sasa wewe tunatarajia uko na hekima na mawazo mazuri ya kuendeleza nchi. Ukirudi, ukiretreat back pale State House peke yake, wakati umeletewa maneno na watu wa NSIS wamekwambia nchi yetu inakaa namna hii, umeletewa maneno na Treasury Economy inakwambia nchi yetu, uchumi wa nchi yetu unakaa namna hii, unaletewa na security wanakwambia security nchi yetu iko namna hii. Sasa ni jukumu lako wewe mwenyewe ufikirie vizuri, ujue nchi hii nitachukua jukumu gani, nitafanya namna gani, at least we move forward for the next 5 years, because hii nchi inaweza chomeka ikiwa mikononi mwako, so whatever it takes.
Naam.
Na ndio maana tulikuwa tunapiga.
Ni kwamba unaweza fanya maamuzi ambayo labda hayataridhisha wengi.
Yes, they are not popular with many, because kama sisi tunasikia tunaumia, Ukituuliza sisi kama watu wa mlima saa hizi, tutakwambia sisi hii broad base imekuja kutupiga what you call mangumi, kwa sababu viti zetu zinapotea. Ile mali tungepata mingi, rais sasa atatembea nchi mzima aongezee wengine, yale yale tu, yale yale tu.
Yale yale aliyekuwa naibu wa rais.
So sisi tunasikia katika ubinafsi wetu, na ndio maana nimekuambia politics is a moving target. Sisi tunasikia ubinafsi wetu sasa ukianza kuinuka tunasema tunapoteza, but when you look at it from a nationalist point of view, kama mzalendo wa taifa, unaona ya kwamba kunao mambo rais ambao amefanya, na ningeomba sana na natumaini ya kwamba for this time round Mheshimiwa, and he has that capacity kama mtu binafsi yeye mwenyewe, Mheshimiwa Raila Odinga, kuhakikisha ya kwamba tumerainisha nchi yetu katika sheria, katika kuleta watu pamoja, tuhakikishe hili jambo ambalo limetokea the other day halitawahi tokezea tena tukiendelea nchi yetu mbele. Ya mwisho niseme ya kwamba wakili ameongea mambo ambao rais anatuambia tufanye. There is also a very thin line between party politics, maana umeambiwa kwanza lazima ukuwe na chama. Na ukikuwa na chama unaambiwa chama yako ni hii. Kiongozi wa chama, kinara wa chama ni nani? Ni Rais William Ruto. Ni katiba imesema. Lakini ukienda contrary, kama saa hizi tunatoa watu katika committee kwa sababu wametoka katika mwelekezo ama msingi wa chama, which is politics, which is democracy.
Misingi.
Wakitoka kidogo kama hupelekani na chama na mielekezo ya chama, chama iko na jukumu ama it has legal base kusema ya kwamba wewe you are no longer our follower, na kwa hivyo tutakutoa kwa haya mambo na tukuelekeze, because that is how our constitution is. Lakini constitution is, lakini na pia inakwambia ukue independent, inaambia bunge pia na nyinyi mkue bunge, the parliament should be independent. But on the other hand inaambia rais, huyu mtu asipofanya hii unaweza
Na iko kweli.
Unaweza muadhibu.
mng'oa kwa chama. Kuna mambo ambao tunakaa chini kama taifa na kama ruling party kuangalia ndio tuendeleze nchi yetu mbele.
Naam.
What are the things that we need?
Pengine
Mambo pia yale ambayo nahitaji katika constituency yangu, ikifika ni mambo ya barabara, naambia rais ni yako na kidole ya kututafutia hizi maneno. Nikimwambia mambo ya TVET ni yeye. Sasa wakati amekuja ameniambia umeniomba barabara, umeniomba maji, umeniomba TVET, umeniomba KMTC, na ndio hii niweze kukupatia, hatuna pesa.
Na mimi nakuomba hii.
Lazima tulete sheria hii itusaidie kuchangia, because hakuna mahali rais atatoa pesa, ndio tuweze kuchangia hii pesa.
ungemuuliza kama mbunge anafaa kusikiliza nani, rais ama wananchi?
Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize. Wacha wananchi hao, let me tell you,
Kidogo tu.
Yaani
Rashidi.
Jibu tu moja.
kuna kitu.
Rashidi, wacha nijibu hapo nimwambie. Hao wananchi hao hao wanakuambia utusikize. Ndio wale wananchi pia wanakuambia barabara. Kuna hata hapa niliona news siku mbili. Kuna barabara ilikuwa inaitwa Gachie Gacharage. Wananchi wamegoma asubuhi na mchana, asubuhi na mchana. Kuna barabara ingine inaitwa Muchatha Kaiyafa. Wananchi wanapiga kelele, wanagoma. They don't understand the aspect ya kwamba ndio hii barabara ijengwe. Mimi kama kiongozi nitumie akili, nijue pesa nitatoa wapi, niwarete. That's what they want to see. Lakini pia at the same time niko na hiyo jukumu langu kama kiongozi kuhakikisha kwamba na rais ameniuliza sasa unataka barabara, pesa itatoka wapi na hatuna pesa. Lazima tupitishe hii sheria, tujumuishe pesa, tutafute pesa kidogo, na katika hili sheria tunapitisha kutapatikana pesa ya kujenga
Naam.
Kama inakandamiza watu sheria.
barabara.
Na nafikiri Kagombe, dakika moja kuja kwako, nataka niende kwa taarifa highlights hapo nitakuja kuweza kuchangia kwa kirefu zaidi, lakini nafikiri haya ni yale ya baniani mbaya kiatu chake dawa.
Hebu Rashid kidogo tu. Kuna jawabu, kuna
Ndio ambayo yanazungumziwa hapa kwamba ukisikiza wananchi sana itabidi wafuate wanachotaka wao, lakini mwisho wanachotaka zaidi ni huduma. Huduma wao kupata lazima uende mahali ambapo wengi hawataka wewe uelekee. Nafikiri nasema kwamba viongozi wakati mwingine wanafanya maamuzi magumu. Ujiulize swali rahisi ambalo lina majibu magumu. Turudi na mengi baada ya muda usio mrefu.